Nasikia kakizungu kangu vile kana what nini amu notice vile kana, yeah. Asante Kido.
Eh bana, Chipukizi, mambo vipi?
Mambo kabisa, nashukuru.
Mambo freshi.
Kabisa.
Kwanza hongera sana, tumeona umekuwa US, umefanya kazi nzuri. Safari yako ya kwenda US na kurudi hapa Kenya ilikuwa vipi?
Ya kwenda haikuwa nzuri, lakini ya kurudi vile naona mmeifanya ikakuwa nzuri zaidi. Kwa hivyo nashukuru. It's been a beautiful journey. Naweza sema ingekuwa si Mungu singetoboa hiyo safari ambayo nimeenda. Kwa hivyo nilienda na Mungu nikarudi na Mungu. Yeah.
Show zenye nimeona ukifanya US, je, ukienda huko ulikuwa ushabukiwa ama ulienda huko ndo ukatafuta show ukishafika?
Ideally nilikuwa nimebukiwa tayari. Unajua nilikuwa sijakuwa active sana kwa stand up comedy for like 3 years.
Kweli.
Kwa hivyo vile corona ilikuja, one of my friends comedian from Nigeria, Mr. Patrick, akanipigia simu akaniuliza kama naweza taka kwenda tufanye show Marekani, tour ya wa Nigeria. I was a gun for hire. Nilikuwa nimeajiriwa nikachekesha wa Nigeria wanaoishi Marekani. Kwa hivyo tour ilikuwa inafaa kuchukua mwezi moja na nusu, lakini si unajua mlolongo, tukaenda tukatesa, miezi ikaongezeka mlala. Kukima kukima. So basically naweza sema sikuwa nimebukiwa, lakini nilipofika kule nilibukiwa zaidi.
Haya.
Yeah.
Baadhi ya wasanii wa Marekani ambao tulikuona nao, mmoja ambaye ni mashuhuri sana alikuanga Katt Williams.
Yes.
Labda kuna apart from kupiga show naye mlipanga maybe aje huku Kenya, naona uko na show moja ambayo inakuja Babu Kubwa, naongera sana kwa hilo pia. Labda pia ni mmoja kati ya comedians ambao atakuja kuperform hapa Kenya.
Well, kwa sasa hivi siwezi nikakwambia hayo, lakini about hiyo show naweza nikawaambia kwamba hizo baraka nilizopata Marekani tutazileta hapa Nairobi. Na tutafanya show, sidhani kama kuna show kubwa itawahi fanyika Afrika kama ile show tutafanya hapa. Kwa hivyo kwa sababu ya ile baraka na direction yake na friendship ya Katt Williams, we are going to do one of the biggest comedy festival that has ever happened. Katt Williams will come to Kenya. He will visit as just he wants to come home. He wants to come and see Masai Mara. He wants to go and see Mombasa. He wants to be around us. So atakuja, lakini kwa sasa hivi sitakwambia kama atakuwa kwenye show ama hatakuwa kwenye show, ndugu yangu.
Kido.
Alright, Chipukizi kwa majina anajulikana kama Kido, nafanya kazi na SPM Buzz. Kwanza ningesema karibu sana nyumbani na tumependa kazi yako, umeweza kutuweka mstari ya mbele.
Asante Kido, nakuona mwanangu. Nashukuru.
Kwanza ningetaka turudi pale nyuma. Ukiwa America tumeona umeweza kupata fursa ya kupatana na top comedians, nasema in over the world.
Yeah.
Maybe unaweza share na sisi experience yako kuwork na wao, kunetwork na wao na maybe umelearn nini kutoka kwao.
Niseme kwamba it's a dream come true kwamba nikianza show pale Churchill Show, unajua tulianza Churchill Show na Mungu akatubariki hapa Kenya tukafanya vizuri. Kwa vile tulikuwa tunaanza show, Wakenya walitukubali, na inafika mahali unaanza kujiuliza usanii wako, what's next? What's next? Kamaki ya pamfi kana bangi. What's next? Kwa hivyo hizi miaka zote ambazo nimekuwa nikifanya usanii wangu wa ucheshi, nilikuwa nikitafuta, je, what's my next level? Na nikagundua kwamba next level ni kufanya na the best in the world. Kwa hivyo kwanza niseme it's a dream come true for them to appreciate, I mean to welcome me into their places, to give me a stage to share with them. Ilikuwa ndoto ambayo na ni kitu ambayo nimeomba sana pia kwa Mungu. Cha pili nilichosoma ni kwamba comedy, hakuna comedy ya Kenya, comedy ya Uganda, hakuna comedy ya Marekani. Comedy ni lugha. Ushaniona? Comedy ni lugha ambayo ukishajua kuizungumza basi dunia inahitaji hiyo lugha kwa sababu you know that, I mean, ucheshi ni ucheshi tu. If you're funny, you're funny. And when I was given a platform to perform with them, I talked about Mlolongo as well and my brother Kimondio ako hapa tu bado. And usanii lazima tuwe pamoja. Usanii si group work ndio, lakini si mashindano. Unajua kila mtu ako na story yake ya kupeana. Kwa hivyo wale Marekani wamenionyesha kwamba hata ukuwe mkubwa aje, kama vile Katt Williams ni mkubwa, bado unaweza ukamwaccommodate msanii mwingine mdogo. Ushaniona? Kwa hivyo si hujakuwa, you're not celebrity because you matter too much. You are a celebrity because you are celebrated by people. So whether you are a comedian or musician, somo kubwa nimesoma ni kwamba kuwa mkubwa Kamati ya kana abangi we kabangi kamati ya kabangi uzo kukunia ba. Unajua ni usikue usanii, kuwa na watu, saidia wasanii wadogo walio nyuma yako, na the world appreciates that. The world needs that. People need to see more stories, people need to see more new people. Kwa hivyo umesema unaitwa nani ndugu yangu? Unaitwa nani ndugu yangu?
Jamal.
Jamal.
Yes.
First of all, Jamal, I don't have a deal with NACADA. It's not a deal and I'm not an ambassador. I am a board member, vice chairperson at NACADA. And I will do a proper press conference to talk about NACADA.
Yes.
We will not talk about NACADA. NACADA is an authority, a governmental authority. We don't operate kwa airports, you get? So for now, I'm not going to talk about NACADA here.
Okay.
But if there is anyone here who needs any clarification about NACADA or any information about us, go to our website. You know, go to our, any, NACADA is a public office. Every information about everybody who works there is in public.
Okay.
So si hapa kwa leo, ni ucheshi hapa leo.
Okay, and the Chipukizi show, while you were away, it wasn't on. Now that you're back, are you having any plans of returning Chipukizi?
Ndio, tunapanga kurudisha Chipukizi Show, lakini kwa sababu nimekuwa nikiobserve, nilitake a break from TV ndio nisome pia, nisome watu wanataka nini, tunaweza tukafanya vipi vyema, tunaweza tukaipeleka wapi mbele. Na vile nimeona tunairudisha show, lakini nataka niirudishe, lakini hiwe si mimi ndio dereva. Nataka nitafute some other people, young people, talented young comedians who can be able to pilot the show and take it to the next level. But it's coming back. We are doing hata tunafanya pia Chipukizi Show podcast. Kwa hivyo mengi yaja, lakini kwa sasa hata wale wako hapo wananitizama huko nyumbani, wewe unajihisi wewe ni msanii mkubwa, niongeleshe kwa DM uje tuanze kupanga mambo. Show yarudi.
Chipukizi, kabla hatujafika kwa DM, Chipukizi, mimi naitwa Malaria Comedian na pia mimi ni msanii. So umesema unatafuta wasanii wadogo. Mimi ni mdogo na niko hapa.
Na uko na malaria?
Yeah. Oh, mimi naitwa Malaria.
Ona. Hiyo sio swali.
Chipukizi, niko na swali.
Niulize mwanangu.
Okay, majority of stand-up comedians wanafanya skits and their ventures in maybe music. So what's your future plan for comedy and maybe music? Are you planning on something else?
I mean, stand-up comedians, don't say stand-up comedians. Stand-up comedians ni kidogo sana. Usione mtu ni comedian pale ufikirie ni stand-up comedian.
Okay.
Ukiona tu mtu ni mcheshi, kuna tofauti. Kwa hivyo sidhani kama stand-up comedian, sijaona Churchill akifanya skits. Sijamuona akifanya
Jalango ame venture in music.
Jalango amefanya in music.
Yeah. Politics, but yeah, production.
Well, for me, if I speak for my, I don't like talking about other artists.
Okay.
Lakini nikisema kwa mimi nafurahi, nataka niendelee kufanya, sitafanya skits.
Okay.
Labda mtu anipe deal tufanye movie. Ushaniona? Hizo skits, unajua hata kuna wengine wanachukua jokes zetu wanazifanya skit. Mtu anachukua joke vile umeongea anaenda ana act. So for me, I'd rather just keep on doing stand-up comedy. Stand-up comedy ni poa. Ni kitu unasimama mbele ya watu unapewa feedback hapo hapo. Na comedy nikieleza kidogo kwa hiyo swali yako, kwa sababu ni kitu imekuwa kinisumbua, ni you see, comedy is not a popularity contest. Just the fact that I have a million followers on Instagram, it doesn't mean that I have to keep on giving you content. Comedians are followed because of what they say. You get? You people follow me because I talked about Mlolongo and Kimondio. Someone can look at that and try to belittle it. But truth of the matter is, I spoke about my family and everyone can relate because Kimondio represents your brothers, Mlolongo represents your hood and all that. So stand-up comedy, we are followed, we have many followers, not because of being crazy, because of what we say, you know? So stand-up comedy till the end, mpaka tufe. Tunaifanya kama Ojwang.
Hapo na ni ukweli.
Kido niseme kwamba kuna ndugu yangu mcheshi mkubwa anaitwa Red Grant. Red Grant is running for DC mayor. Na yeye hiyo siku hiyo walk yeye ndo alini-invite kwenye hiyo walk. Red tumefanya naye show Marekani mara kadhaa kwa mwaliko wa Katt Williams, na tulipo connect akaniambia, bwana, ningependa unisaidie kufanya campaign hapa Marekani kwa hiyo DC yangu, tuongeleshe Waafrika waje kunisupport. So when we were talking about that, he said I can go and work with him because Martin Luther family is one of the families that is supporting him to run, to be elected the DC mayor. Na akaniita na tukaenda pale tukatembea na familia ya Martin Luther. It was a great experience. Tukaomba kura pia. Unajua hii mambo ya siasa, hii pesa ya siasa tunaikula international brother. Tunaikula hapa na majuu tafadhali.
Kwa hivyo pia wale wanasiasa hata Brasha yako hapa. Tunakula pesa ya Brasha, tunakula ya DC, my friend. But it was an amazing experience. I never thought that one day nitatembea na watoto wa Martin Luther na kukua in the same environment na hiyo familia. Nisisitize kwamba hiyo ndio nguvu ya ucheshi. Unajua, hiyo ndio nguvu ya usanii. Ukikuwa wewe mwenyewe itakupeleka mahali ambako hata wewe hujawahi kuaminia. Kwa hivyo yeah.
Okay, you've mentioned Kenyans want to know because you've performed more than 30 states, if I'm not wrong.
Chipukizi.
Now they wanted to know, kuna time
We having conversations with different platforms. We've done so much content. The Celebrity Fish Tour will be streaming in one of the platforms. Netflix is not the only one. There are so many other platforms that we are talking. Also, the tour we did with Katt Williams will be on Netflix. And kwa sasa siwezi nikazungumza hayo, lakini kama uko na TV na Wi-Fi, wewe jua tu hivi karibuni utaona nikikusumbua kwenye TV yako. Na asante Kido, ndugu yangu.
Chipukizi, mi ni Makoyamu wa Ukunda wa MU Online TV pale YouTube. Nilikuwa nauliza kwa mfano sasa tunaona ni msimu wa siasa, kuna wasanii wacheshi kama MC Jesse, Jalango na wengine wameweza kujihusisha na siasa.
Hata Kasolo.
Sijui maoni yako ni yapi kuhusu wasanii hao, na pengine wewe maisha ya baadaye ungependa kujihusisha na siasa?
It's funny how everybody thought that I'll be the one running a year ago, but I really am happy for Jalango. Lang'ata 01, lazima tuende Lang'ata wasee tu kampeni ya Jalango achukue hiyo kiti bwana.
Kweli.
Lazima tuende Meru tu kampeni ya Jesse achukue hiyo kiti. It's, you see, don't we usiku, mimi napenda watu wanajaribu, tusijieke kwa box. Unajua maisha ni maisha, hatujui kesho. So nafikiri it's a bold move for Jalango and MC Jesse to try and get into power. KJ alituonesha njia. Mongolo ndo huyu hapa. Mongolo was the first comedian to be in power. Kama hamjui, huyu alikuwa councillor. Huyu alikuwa councillor wa kwanza Kariakoo, right?
First politician, first comedian.
Yeah, the first comedian kukua karibu na power. Na kwa hivyo ni vizuri. Kwa mimi naomba nichekeshe watu. Kwa sababu unajua saa nyingine mimi nina uongo mingi, kwa hivyo sitaki kwenda nidanganye wananchi.
No.
But yeah, na support kila msanii. Na hata Frasha ako hapa. Frasha ndio MCA next wetu hapa home at the river. Kwa hivyo ni kitu poa. Unajua usione msanii ni msanii tu, umuone tu ni mtu hivi. Watu hawa wamesoma hawa. Huyu ni daktari. Huyu hapa ni Mongolo, ni pilot. Ni pilot kweli?
Pilot.
Huyu hapa ni pilot. You know, Jalango amesoma pia. Kwa hivyo wasanii bana ni watu pia wanaweza, na hata wale wasanii wameingia kwa power already, ukiangalia bro, bila siasa. Uangalie KJ na uende kwa constituency yake uone vile amesaidia watu na vile ameconnect na wananchi. Uangalie mzee Mundiambo Jagwa vile ameconnect na watu. Mzee Ndia alisaidia watu mpaka wenye si wa constituency yake kama mimi. Kwa hivyo wasanii wakikuwa kwa power, kwa sababu wasanii wanaelectiwa na wananchi before wakuwe wanasiasa, ni kitu kizuri sana. Kwa hivyo tuwa support, tunawajua, tunaweza wa depend, tunaweza wa trust. Tuwavotieni wasee. Kama uko hapa na unanisikia, msanii yote anaomba kura, wewe ndo umemfanya akakuwa msanii. Mweke kwa power, atusaidie.
Sawa. Chipukizi.
Chipukizi, while you are away.
I'm happy for her, bro. I'm happy. Hata mi I'm happy for her, bro. Wimbo zake nimesikia rap moja.
Gani?
Gani?
Kuna moja ile ilienda sana ile.
Line moja.
Mapenzi tight kama kifuniko ya gas.
Mapenzi tight kama kifuniko ya hiyo.
Haya,
Ni kitu poa na inafaa ikuwe hivyo, na tuko nyuma yake tunamsupport. Kitu tu atusupport ni hiyo kufinywa finywa yake yenye watu wanamfinya, watu wampeleke polepole. Ni poa. Hiyo drive Eric Omondi anafanya ni poa. Wasanii wengine pia tuendelee. There are two ways. This is how I see it. You can either go that direction or you can decide to work hard to better the craft. You know? So Eric Omondi ni mtu amefanya kila kitu. Hii tu anafanya, yeye alikuwa amefanya before mimi, you know? So I think ako kwa place in his life mahali anatafuta stability ya industry, not for himself. So ni kitu poa manze. Ni kitu poa na big up sana Omondi Re.
Don't tarehe
Oh, huko Afrika sasa ni tarehe 3 eh?
Sasa hiyo yako itakuwa mwezi wa 5.
Tarehe 4 Kenrich, right?
Okay.
Tarehe 4 tunaenda Tala, lakini tarehe 5 hapa Captain's Lounge hapa Mlolongo nyumbani hapa. Tuko na show kubwa sana tunafanya hapa nyuma.
Sawa,
Hii weekend Saturday. Bro, wacha nipige kelele hizo, lazima watu wakuje. Tumechinja mbuzi na ng'ombe, kama hauna mtu tuko na watu. Tafadhali.
Frasha, mko na fresha.
Na tuko na Frasha hapa ndio ana host.
Haya. Sawa, nilikuwa nazungumzia Ile show yenye itakuwa ina consist.
Ile show ya comedy tunafanya May 14th.
Okay.
Hiyo tour yote nimekuwa nikifanya Marekani, Celebrity Fish Tour. Tunaleta hawa comedians wote tufanye show hapa tarehe 13, alafu tuingie kwa basi tuende Tanzania tarehe 14, alafu tarehe 15 tutakuwa Kampala.
Wakati niliangalia list yako ya hao macomedians ambao umepeana, nilikuwa naona sijui ni 10 10 ama tano tano kutoka nchi tofauti.
Ndio.
Si kuona nafasi ya wasanii ama comedians chipukizi, wewe mwenyewe ni chipukizi kutoka hapa nchini Kenya, labda kina Morini, kina Batuae. Sasa watakuwepo pia, utawapa chance ama ni unapiga masuperstar?
Ukienda kwa mjengo upate watu wanajenga, foreman atakusort. Ushanipata? Kwa hivyo hiyo tabia ya kujaribu kushinda kubeba hao upcoming comedians kama watu wa kubebwa bebwa, wakuje kwenye kwa mjengo inafanyika, watapewa kazi. Usanii si kitu ya kubembelezana bro. So wakuje wale upcoming comedians, we are always open. Unaona, mimi mwenyewe nimetoka America, sijaenda kuperform na kina Katt Williams kwa sababu ati mimi ni star, ni kwa sababu nilihustle, nilienda hapo manze, buda simu nisaidie bana, na kwanga mundiambo. Kwa hivyo everyone is welcome. Show iko open, ukipata chance kuja upige show.
Niko na swali ya mwisho Chipukizi.
John Maluki hapa.
John Maluki.
Nataka kuuliza hiyo show itakuwa ni regular ama ni just a one off event?
Ni show imekuwa ikiendelea. Kama unajua nimekuwa nikifanya show kila mwaka. Corona tu ndio ilistop reggae. Kwa hivyo every year after every 3 months tutakuwa tunafanya comedy festival hapa Kenya.
Chipukizi, presenter Obaye hapa.
Chipukizi.
Speaking of you,
Wewe ndio ule anapiganga simu zile za milele.
Ah, huyo ni ankali.
Mimi napiganga simu mingi.
Ankali.
Eh.
Munipe namba yake huyo ni save.
Wakati atakupigia ukuwe ready.
Nakata ndugu yangu.
Sasa umesema ni bidii.
Mungu achezi. Mungu achezi. Sijui hawa vijana ni wagani, lakini wacha nikwambie, everything you do in this life has consequences. Never try and play with God. Don't mock God. I don't think there is nothing that exists like Illuminati. Only God can make people succeed. We succeed because of Jesus. So ukienda pale ujaribu kutry kuleta impression ndio upate views na likes ati yo, ati ye mwanangu, utapigwa kofi hapa Mombasa Road uitane.
Chipukizi, swali la mwisho na tukimalizia.
Nashukuru mwanangu.
Chipukizi for life. Twende.
Tuko na msanii, sijui kama atajitambulisha kama msanii ama ni Mkenya tu kama mtu mwingine ambaye anatambulika kama Vincent Mboya. Sijui kama umemuona na ako nyuma yako. Mpatie maneno mawili ambayo ungependa kumwambia.
Mimi hapa.
Vincent Mboya ni yule kijana ambaye alipewa 18,000 na Jalango na akasema amerudisha, of which Jalango alisema hakurudisha. Bado akapewa zingine na msanii mwingine ambaye sitamtaja.
Mimi na sina pesa ya kupeana bro.
Ndo huyu.
Hapana.
Sina.
Mimi kwanza nilikuwa nataka nichukue hii chance kwanza. Ni pole pole.
Unachukua chance kabla hujapewa ndugu yangu.
Naomba hii chance kwanza. Naomba, nilikuwa nimeandika placard hapa yangu yenye ilikuwa ya kukukaribisha Chipukizi. Nilikuwa nimeandika Vincent Mboya welcomes Chipukizi to Kenya. Hii ni wewe nikakuchora, alafu hii hapa ni mimi.
Okay. You bro.
So siendi kunini.
Msanii hawezi akadanganya society bro, ndugu yangu.
Wako wengi.
Hakuna. Msanii ni msanii.
KRG anadanganyanga.
Msanii anadanganya bro. Anaweza kuwa bro.
Oya buda, so unasema Chipukizi anadanganya. Ebu unasema point gani?
You see, nataka kujibu ndugu yangu ndo nimsaidie. Kuja nikusaidie bro.
No, huwa anatoa carpet. Sijui kwa nini anatoa carpet.
Ah, tulia.
Wacha nikusaidie bro. Bro, acha nikushow.
Nimeshikia hizi mic za aje.
Unaona hizi kamera unaona hapa?
Yeah.
Hizi vitu zinaendelea hapa.
Yes sir.
Miaka 10 inakuja zitakuwa bado. Na mimi nataka nikuadvise bro.
Okay.
Kwa hii dunia na hawa wazee wako hapa nyuma yangu wanaweza kuambia hakuna kitu inakaa rahisi.
Okay.
Hizi sarakasi za online, hii online kama hali utaangalia back uta regret. Stop doing it. Stop doing. Usikuja hapo useme oh KRG, what's your business? Wachana na yeye. What's your business? Wewe ni nani? Unafanya kazi gani? Una critique msanii ama wewe ni msanii? Unafanya mjengo ama wewe ni makanga? Unafanya kazi, usanii ni kazi tu kama umakanga. Si kazi kama ingine. Hizi kipindi unapiga na usifanye kipindi na mimi juu ndakufinya.
We twenda boy.
Unasikia? Asante.